Ndugu zangu ulimwengu kote, kama shahidi katika kanda letu la Afrika Mashariki, nina uhakika ya kwamba Kiswahili ni lugha yenye uwezo wa kuvuka mipaka. Kwa mfano, kuna makabila mengi nchini Tanzania yanatumia lugha nyingi. Hakuna anayejua jinsi Mungu alivyoibariki Tanzania kwa lugha moja ya Kiswahili. Lugha hiyo imeonyesha kwamba jumuiya ya kimataifa inaweza kuja pamoja na lengo moja. Kiswahili huzungumzwa nchini Burundi, huzungumzwa nchini Kenya, Uganda, Kongo, hata nchini Rwanda. Kuzungumza Kiswahili hakukuwa uamuzi wa serikali zetu, ni mshirikiano mzuri tu kati ya raia wa nchi zetu. Mahusiano ya kimataifa, utamaduni, utalii, muziki na burudani vimesafirisha Kiswahili kote ulimwengu. Ni vizuri kuzungumza lugha moja kwa sababu tunaposhiriki mawazo tunakuwa kitu kimoja, tunakuwa na maono sawa na kufanya kazi pamoja. Hii inatupa matumaini ya wakati ujao bora kwa watu wetu. Hivyo tuungane, tufanye kazi kwa umoja na sauti moja. Shukrani kwa Waafrika wanaoendelea kudai Kiswahili kifanywe kuwa lugha rasmi ya Afrika, na hongera kwa Watanzania wote. Asante sana, Mungu awabariki.